Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Karibu na ukaribie katika mwendelezo wa makala za Maji ni Uhai, na leo tupo mkoa wa Kilimanjaro, maskani ya kabila la Wachaga, nyumbani kwa mlima wa kipekee ulimwenguni. Hapa nazungumzia mlima Kilimanjaro. Huwezi kuutaja mkoa wa Kilimanjaro bila kuisema halmashauri ya manispaa ya Moshi, ambayo ni miongoni mwa halmashauri 7 za mkoa huu. Mji wa Moshi ulianzishwa mwaka 1892, ukahamishiwa mahali ulipo sasa toka Kolila, Old Moshi, Moshi vijijini mwaka 1911. Mwaka 1926 ulipewa hadhi ya mji mdogo na mwaka 1956 ukapewa hadhi ya mji kamili. Ulipewa hadhi ya kuwa manispaa mwaka 1988. Na hii ndiyo Moshi. Pamoja na kuwa mlima Kilimanjaro kwa namna moja ama nyingine kuwa fursa adhimu ya kiuchumi kwa wananchi waishio hapa kwa kuleta pamoja watalii kutoka mataifa mbalimbali ambao huja na kuupanda mlima Kilimanjaro na kuacha fedha za kigeni ambazo zimekuwa chachu ya maendeleo kwa mji huu. Kando na hilo, asilimia kubwa ya vyanzo vya maji katika mkoa wa Kilimanjaro ni vijito ambavyo hutoka milimani na kisha kutiririka kwa ajili ya viumbe hai ikiwemo binadamu. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, MUSA, ndiyo wenye mamlaka ya usimamizi na utoaji huduma za maji mkoani Kilimanjaro. Kufahamu mengi kuhusu shughuli za huduma za maji mjini Moshi na viunga vyake, na bisha hodi ofisi za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Moshi. Mhandisi Kija Ndimbe ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo, ananipitisha katika muktasari kuhusu hali ilivyo.
Mamlaka ya Maji Moshi inatoa huduma ya usambazaji maji safi na usafi wa mazingira kwa mji wote wa Moshi, lakini pia Mamlaka ya Maji Moshi imeongezewa maeneo ya utoaji wa huduma ya maji maeneo ya pembezoni mwa mji wa Moshi. Kama unavyofahamu, Mamlaka ya Maji Moshi ni mamlaka ambayo ni mamlaka bora. Serikali kupitia mikakati yake ya kuhakikisha kwamba wananchi inawapatia huduma ya maji safi na salama kwa maeneo yote ambapo wananchi wapo, serikali kupitia Wizara ya Maji iliona kuna umuhimu sasa wa kuiongezea majukumu mamlaka ya maji. Tunafahamu wazi kwamba serikali zimewekeza sana kwenye hizi mamlaka za mikoa. Sasa kuna haya maeneo ambayo yako pembezoni mwa mji. Tuliongezewa maeneo kata 12 zilizoko Moshi vijijini, lakini pia tunatoa huduma eneo la Hai. Katika maeneo haya ambayo tumeongezewa, ni eneo ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 411, lakini pia lina wakazi wasiopungua 191,000, ambayo ukilinganisha na eneo ambalo tunalihudumia la awali Moshi ambalo lina kilomita za mraba 58, unaweza ukaona kwamba lenye watu ambao 205,000, unaweza kuona kiasi gani ya eneo ambalo tumeongezwa na idadi ya watu wa kuwahudumia.
Lakini je, mambo yakoje maeneo ya pembezoni baada ya serikali kutanua wigo wa utoaji huduma kwa mamlaka hii?
Katika haya maeneo ni kweli kwamba yalikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Na sisi kama mamlaka ya maji tulijipanga kuona kwamba tunatekeleza azma ya serikali na wizara kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto kwenye maeneo na wanafikiwa na huduma ya maji ambayo ni sawa sawa ambayo inapatikana hapa Moshi mjini. Sisi Moshi mjini hapa huduma ya maji tunatoa kwa 100%, na hayo maeneo ambayo yatuzunguka yako chini ya asilimia 80. Kwa hiyo mkakati wa mamlaka ni kuhakikisha kwamba sasa tunaondolea kero hiyo wananchi ili nao sasa waweze kupata maji kwa masaa 24 kama ambavyo wanapata hapa Moshi mjini.
Yote haya huenda ikawa kazi bure endapo shughuli za utunzaji wa vyanzo vya maji hazitazingatiwa, hususani katika kudhibiti shughuli za kibinadamu kule kwenye maeneo ya vyanzo. Mhandisi Saidi Mrindoko ni mhandisi wa ujenzi na usanifu, anaeleza uwezo wa chanzo cha maji cha Musatoroka ambacho kipo nje kidogo ya mji wa Moshi.
Chanzo hichi kinatarajia kuhudumia vijiji viwili ambako vipo katika kata hii ya Masama Rundugai. Kijiji cha kwanza ni cha Rundugai, lakini kijiji cha pili ni cha Kawaya. Awali katika chimbuko la mradi huu ilikuwa ni kupeleka maji katika kijiji cha Kawaya. Tulipokuja kufanya usanifu, yani design, ilikuja kuonekana pia wanakijiji wa kijiji cha Rundugai wana shida kubwa sana ya maji. Hivyo ikatupelekea kuwajumlisha katika usanifu wa mradi huu. Kwa hiyo mradi huu unahudumia vijiji vyote viwili ambavyo ni kijiji cha Kawaya na kijiji cha Rundugai. Chanzo hichi cha Musatoroka kina uwezo wa kuzalisha lita 130 kwa sekunde. Lakini lita ambazo tumepewa za kuhudumia vijiji vyote viwili tumepewa lita 20 kwa sekunde ambazo zinaweza kuhudumia vijiji vyote viwili kwa sasa na kwa miaka 20 ya baadaye. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tuna population ya vijiji vyote viwili inayofika 11,588, lakini kwa miaka 20 pia ijayo inaweza kuhudumia population ya 17,000. Na chanzo hichi ni cha kwa upande mmoja kitapeleka maji kwa mserereko, yani gravity, katika kijiji kile cha Kawaya, lakini katika kijiji cha Rundugai kitatumia pumping kama inavyoonekana hapa. Hapa kumefungwa pampu katika chanzo inahudumia kijiji cha Rundugai ambacho kilishaanza kupata huduma ya maji tangu mwezi Desemba mwaka 2020. Sasa hivi wanufaika wa kijiji cha Rundugai wanapata maji safi na salama kupitia chanzo hichi cha Musatoroka. Mpaka sasa tunaendelea na ujenzi wa kijiji cha Kawaya ambao ni phase 2. Mradi huu tulikuwa tumetenga katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kijiji cha Rundugai ambacho tayari kinapata huduma, na awamu ile ya pili ni kwa sababu ya kijiji kile cha Kawaya ambako hadi sasa kijiji cha Kawaya utekelezaji wake bado unaendelea na umeshafikia takriban 60%.
Je, kuna mabadiliko yoyote licha ya maboresho haya?
Mabadiliko ni makubwa sana kwa kipindi cha sasa na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kijiji cha Rundugai kilikuwa kipati kabisa maji. Kilikuwa kinaweza kupata aidha kwa wiki mara moja au kisipate kabisa. Kwa hiyo baada ya sisi kuja na kufanya usanifu wa mradi huu wa chanzo cha Musatoroka, sasa hivi wanakijiji wa kijiji cha Rundugai wanapata maji masaa 24 na maji safi kabisa na salama. Utekelezaji wa mradi huu bado unaendelea kwa sababu ya awamu ya pili ambacho ni kijiji cha Kawaya kule. Kwa kutegemea mradi huu, tutegemee kwamba wanakijiji au wananchi wa wilaya ya Hai kupata maji safi na salama, hasa sasa katika maeneo haya ambayo tumeshapewa kwanza, ambayo tunayahudumia kwanza ya mradi ambayo ni kijiji cha Rundugai na Kawaya. Lakini bado maji ni mengi, tunaweza tukapeleka hata katika mji wa Boma pia. Kwa hiyo wananchi wategemee kupata maji safi na salama kwa huduma ya masaa 24.
Chanzo hiki kinatajwa kunufaisha wananchi wengi katika maeneo ya vijijini na mjini. Wenyewe hawa hapa.
Haya maji yanatusaidia kwa matumizi mbalimbali, kama kufulia, kupikia na kuogea. Kwa hiyo haya maji kuanzia mtuletee hapa kwa kweli yanatusaidia sana. Mwanzo kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwenda kuchukua maji kule mbali unayaleta hapo. Kwa hiyo inakuwa ni mtu unachoka. Kwa hiyo inakupa shida sana, alafu ukiangalia saa nyingine jua kali. Kwa hiyo sasa hivi ni maji tumewekewa hapa ni karibu tu, kwa karibu, kwa hiyo unachukua tu tunachota hapo unaleta nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri.
Mwanzoni maji tulikuwa tunachukulia mbali, tulikuwa tunapata adha ya maji, tunaenda tunafuata umbali mrefu maji, tofauti na sasa hivi. Lakini tumenufaika sasa hivi baada ya huduma ya maji kusogea karibu. Kitu ambacho sitakisahau, kuna siku nilienda kutafuta maji, ilikuwa ni ya jioni, mida kama ya saa 1 hivi, nilienda kuchota maji sehemu moja panaitwa huku chini Njoro. Sasa wakati naenda hivi kuna watu nilikutana nao, ilikuwa ni muda kidogo. Yaani saa katika wale watu walikuwa sio kwenye usalama yani wa binadamu. Mimi nimewashukuru sana kutuboreshea huduma, kutuletea huduma karibu ya maji. Kwa sasa hivi hatuoni tena ule ugumu wa kufuata maji mbali kama mwanzo.
Kabla mradi huu ulikuwa kuna hapa kwetu kuna chemchemi za maji ambazo tulikuwa tunatumia, wananchi wanaenda kuchota pale maji, wanapata maji ya kunywa, ya kufua na kuoga. Lakini baadaye tukaja tukapata mradi wa Oroki Bomang'ombe.
Uongozi wa serikali ngazi ya kijiji nao wanatoa neno baada ya maboresho ya huduma, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji cha Rundugai, Charles Kodema.
Kwa Kuhusu huduma ya maji iko vizuri, na kabla ya hapo tulikuwa tunapata tabu kidogo, maana tulikuwa tunaenda kwenye manjoro huko kwenye maji ambayo si salama, ni safi lakini sio salama. Lakini baada ya hapo baada ya kupata maji haya yanatusaidia kwa sababu kwanza ni safi, salama na uhakika wa kuyapata.
Tuwashukuru ndugu zetu wa MUWASA, walipokea maombi yetu na walitunga mkono, wakaja wakaipima chemchem moja wanaita ya Msa Toroka, wakaona kwamba ile chemchem ni nzuri, maji yake ni safi na salama. Kwa hiyo wakatujengea mradi. Kwa hiyo wakaunganisha, baada ya mradi kukamilika, wakaunganisha mradi huu na mradi ule wa Uroki Bomang'ombe. Kwa sasa tukawa tuna maji ya uhakika ya kipindi chote. Kwa hiyo kwa sasa hivi Rundugai au kata hii ya Masama Rundugai sehemu kubwa inapata maji na salama kwa muda wote.
Hayo ni ya Rundugai. Je, mambo yakoje maeneo mengine ya vyanzo? Hapa ni eneo la chemchemu ya asili. Utunzaji wa mazingira ni jambo muhimu katika eneo hili.
Shughuli zetu kubwa kwenye hiki chanzo hapa ni utunzaji wa mazingira, kuzalisha maji na kutibu maji. Tunatunza maji ili kuhakikisha kwamba afya za binadamu zinakuwa katika hali salama na usalama wa mazingira kwa ujumla. So chanzo cha Shiri kinazalisha maji mita cubic 12,500 ambapo ni sawa na asilimia 30 ya maji yote yanayozalishwa na mamlaka ya maji safi.
Ujenzi wa tanki la kisasa la kuhifadhia maji katika kijiji cha Kawaya unaendelea kuibua tumaini jipya kwa wananchi kwa ajili ya uhakika wa huduma ya maji safi na salama. Na hapa kaimu mkurugenzi wa mamlaka anaeleza sehemu ya mikakati katika utoaji huduma wa maeneo yao.
Mikakati yetu sisi kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hii huduma haiji kutetereka wakati wowote ule. Tunaangalia mahitaji ya sasa na mahitaji ya baadaye, lakini pia tunaenda sambamba na kuangalia vyanzo vingine ambavyo vitakuja kusaidia wakati utakapokuja kuonekana mahitaji ni makubwa zaidi. Kama nilivyokueleza, sisi tunavyo vyanzo vya kutosha vingi. Sisi sasa hivi tumejiorienti maeneo ambayo ni ya juu ya maji ya mteremko, lakini ukienda downstream kuna stream, kuna chemichemi za kutosha ambazo bado hatujaweza kuzitumia, na ukiangalia miji mingine wanatumia labda pumping kwa 100%. Sisi ukiangalia asilimia kubwa ni gravity. Tuna maana ya kwamba sisi tunaangalia mahitaji ya wananchi, lakini pia na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo kwa siku za mbeleni sisi tumejipanga kuangalia kwamba haya hata maji yaliyoko downstream tunaweza kuyatumia kwa ajili ya wananchi wa mji wa Moshi kama itaonekana kwamba kuna mahitaji makubwa.
Utekelezaji wa mipango kazi kwa vitendo kupitia kauli mbiu inayosisitiza uwajibikaji kwa huduma endelevu ni miongoni mwa nyenzo zinazoibakiza kileleni mamlaka hii katika utoaji huduma kwa wananchi pamoja na usafi wa mazingira mjini Moshi. Ama kwa hakika kazi iendelee.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.